Na onyo kali limetolewa kwa wagema wa mikoma katika kisiwa cha Amu katika eneo la Shela. Wagema hao wameonywa kuwa watakabiliwa na sheria kwani shughuli zao zinasababisha mmomonyoko wa mchanga na kuathiri chemichemi ya maji katika sehemu hiyo.
Matuta ya michanga katika eneo la Shela kisiwani Amu ndiyo chemichemi pekee ya maji safi ya kunywa yanayopatikana katika kaunti ya Lamu, na kwa wenyeji kisiwani Amu hawana chemichemi zingine za maji isipokuwa matuta hayo ya michanga.
Hawana vile unajua Lamu hawana groundwater vizuri. Groundwater is very limited and the quality is very poor. Source groundwater availability is almost zero. Surface water availability is zero. So the only source that is available is within these sand dunes. Hakuna ingine. So there is no alternative.
Wenyeji kuvamia ardhi ya chemichemi hiyo, kujenga mahoteli, kulisha mifugo, kuvuna michanga, kadhalika kukata miti na hasa mikoma kumechangia pakubwa kupungua kwa maji katika chemichemi hiyo. Miti ya mikoma imetajwa kuwa kiungo muhimu kwa kuzuia mchanga usiporomoke katika chemichemi hiyo.
Hii miti ya miaa ama mikoma ambayo ndio iko mingi katika catchment hii, na nataka kutoa wito kwa wakaaji wa Lamu. Kuna wanaume vijana vijana wanakuja kutafuta pombe ya mkoma ya ulevi, wanaharibu catchment hii kwa sababu ya kuja kuvuna pombe ya mikoma kwa hii miti ambayo inatulindia hii water catchment. Wale wagemaji tutawakamata, tutawashtaki. Tutaua maji kwa kulewa mkoma.
Nikiangalia huku nyuma yangu naona nina masikitiko makubwa kwamba watu wameanza kuvamia vamia baadhi ya sehemu za ardhi, na baada ya miaka 3, 4, 5 tutakuja kulia, si kwa sababu ya kiangazi tu, kwa sababu ya encroachment ya hizi piece of lands. Ile the saline level ya water inakwenda kuwa disinfected na mashimo ya watu wanaojengea ya choo. So maji yatabadilika, yatakuwa chumvi, maji yatabadilika, yatakuwa kidogo, maji yatabadilika, yatabadilika mpaka kala, kwa sababu maji ya hapa Shela Sand Dunes area is the only fresh water, clean and safe to drink.
Mashirika pamoja na serikali wamejitokeza kupanda miti zaidi ya 1000 katika chemichemi hiyo ili kuhakikisha chemichemi hiyo imehifadhiwa. Miti hiyo inalenga kuzuia upepo wa bahari sawa na mmomonyoko wa udongo ili matuta ya chemichemi hiyo isalie thabiti.
Lile ambalo tutawaambia ni waweze kuacha kukata miti yenye inalinda area hii, kwa sababu maji hii inatoka hapa ndio wanaitumia tena, waweze kuacha kukata miti. Jambo la pili, wache kuleta mifugo upande huu, wache kuharibu miti ile ambayo tumepanda, because wakiingia wanakula hiyo miti ambayo tumepanda.
Ni takriban miaka 5 sasa tangu eneo hili la Sand Dunes kuhifadhiwa na serikali ya kitaifa, kuwekwa kwenye gazeti rasmi la serikali, kuhimizo likitolewa kwa wenyeji, mashirika kuona kwamba eneo hili miti inapandwa mara kwa mara. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.